Nani alikuwepo wiki iliyopita? Sawa, kwa wale waliokuwepo wiki iliyopita nilisema tunaanza mlolongo wa mahubiri au sermon series. Sasa nataka kujua kama kuna mtu aliyokuwepo, nimeona mkono wa Margaret amenyosha, kama anakumbuka title ya hii sermon series ambayo tumeianza au mlolongo wa mahubiri ambao tumeuanza. Margaret, unakumbuka? Ehe, jina la hiyo sermon series ni nini? Ha? Chagua Imani au Ninachagua Imani. Kwa Kiingereza mnasema I choose faith. Kwa hiyo wiki iliyopita tulianza mlolongo wa mahubiri unaoitwa Ninachagua Imani ama I choose faith, na tukaangalia kitabu cha Waebrania mlango wa 11, ule mlango ambao unaitwa waraka wa imani, ambapo mule ndani kuna listi ya watu ambao mwandishi wa kitabu kile anasema hawa ni watu ambao waliishi kwa kumwamini Mungu, na ni mfano kwetu sisi jinsi ya kuishi kwa kumwamini Mungu kikamilifu. Kuna watu kama Abrahamu, kuna watu kama Isaka, kuna watu kama Yusufu, kuna watu kama Gideon, kuna watu kama Musa, kuna watu kama Sara. Kuna mlolongo mrefu wa watu ambao wameishi maisha kwa kuchagua imani. Na nikasema kwamba kuishi maisha kwa kuchagua imani kila siku, kila wakati, inabidi uishi maisha yenye kusudi. Sasa nikasema kusudi ni jambo ambalo watu wengi sana linatuwezesha, kwa sababu kama unalijua kusudi litakufurahisha, lakini kama unaamini kwamba hujui kusudi la maisha yako itakuwa ni jambo ambalo linakusumbua. Nikasema sasa ili kutusaidia wote tuweze kwenda pamoja katika swala zima la kusudi, kuna formula ambayo nikaishare hapa mbele hapa. So I think mtu wa media anaweza kuonyesha hiyo slide. Na slide hiyo formula ndio hii hapa. Tasogea hivi wote muweze kuona, ambayo hiyo K ni kusudi. Halafu ndani huko M inamaanisha kusudi, halafu M inamaanisha maono, halafu U inamaanisha utii. Kwa hiyo inamaanisha kuishi maisha yenye kusudi lazima kuwe kuna maono, lakini maono peke yake hayakusaidii, lazima uishi kwenye utii kwa hayo maono ambayo Mungu amekupatia. Lakini ukienda hivi tu peke yake inawezekana usifike unapotaka kwenda. Cha kuongezea ni kwamba katika kuishi kwenye maono hayo na kutii maono ambayo Mungu amekupatia, lazima uhakikishe dhambi pamoja na utu wako ule wa nyama unaupunguza au unaondoka. Hiyo ndiyo formula. Kwa hiyo wiki iliyopita tukaanza kwenye maono hapo, nikasema kwamba kila wiki tutakuwa tuna focus kwenye kitu kimoja. Kwa hiyo wiki iliyopita tukaanza kwenye maono, nikasema kwamba ili kuishi maisha yenye maono lazima uzingatie vitu vitatu. Kitu cha kwanza, lazima ujue wewe ni nani, masuala ya identity. Na kwenye wewe ni nani nikasema kwamba wewe cha kwanza ni kiumbe uliyeumbwa na Mungu, lakini wewe identity yako haishii kuwa kiumbe aliyefanana na kuumbwa kwa sura ya Mungu, lakini wewe vile vile ni kiumbe aliyedondoka kwenye dhambi, lakini bado haishii hapo. Wewe ni kiumbe ambaye Mungu alimpenda kiasi cha kumtoa mwana wake wa pekee Kristo Yesu kuja kufa kwa ajili yake. Hiyo ndio identity yako wewe. Ni kiumbe aliyeumbwa kwa kufanana na Mungu, aliyetenda dhambi, lakini Mungu aliyemkomboa kupitia mwana wake Yesu Kristo. Kitu cha pili nikasema kwenye maono lazima ujue wewe unaweza kuwa nani. Na tunaishi kwenye ulimwengu ambao wengi wetu, kila mtu kutokana na kazi yako na maisha unayoishi, kuna mtu unatazamia kufanana naye. Kuna watu wengine inawezekana unataka kufanana na Bill Gates kwa sababu unataka kuja kuwa tajiri mkubwa baadaye. Kuna mwingine inawezekana unataka kufanana labda na mwanamuziki fulani kwa sababu unataka kuja kuwa mwanamuziki mkubwa baadaye. Inawezekana unataka kufanana na mtu fulani, lakini nikasema kwamba kwenye swala zima la maono, kila mmoja wetu kama Mkristo lazima atazamie na aone kwamba mimi nataka kufanana na Kristo Yesu, kwa sababu ukifanana na Kristo Yesu utakuwa na uwezo wa kuishi kwenye kweli na kumtii Mungu katika kila hatua ya maisha yako. Kitu cha tatu nikasema kwenye swala zima la maono ni kujua Mungu anataka wewe utimize kitu gani. Na hapo nikasema kila mmoja wetu kuna rasilimali ambazo Mungu ametupatia. Inawezekana hizo rasilimali ikawa ni karama ambayo Mungu amekupatia, ni mahusiano ambayo Mungu amekupatia, inawezekana ikawa ni fedha, inawezekana ikawa ni sehemu aliyokuweka Mungu. Kila mmoja wetu kuna matatizo ambayo Mungu ametuumba kuyasolve. Hayo matatizo ni kitu gani? Ukichanganya hivyo vitu vitatu ndio unapata maono. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao watu tukiongeleaga maono tuna focus kwenye kipengele hicho cha tatu, lakini msingi wa kipengele hicho cha tatu Ni hivi vipengele cha kwanza na cha pili, kujua wewe ni nani ambao msingi wake ni Injili ya Yesu Kristo, na kujua wewe unaweza kufanana na Kristo Yesu. Halafu cha tatu ndio matatizo gani unaweza kuyasolve kwenye jamii unayoishi wewe. Hayo ndio maono ambayo tumeongelea wiki iliyopita. Wiki ya leo tunakwenda kuongelea kipengele cha pili cha utii, kwa sababu unaweza ukawa una maono lakini usiishi kwenye utii. Kama ambavyo unaweza ukawa una ramani ya nyumba nzuri kabisa, ramani yako ya nyumba unayo pale, blueprint zile, una 3D simulation ya nyumba yako unayotaka, lakini usiijenge ile nyumba. Kwa hiyo inawezekana kuwa na maono yakawa very clear, lakini usiishi kwenye maono hayo kwa sababu hujachagua kuishi kwenye utii. Kwa hiyo kuwa na maono ni kitu kizuri, lakini maono peke yake hayakufikishi Mungu alipokupangia kufika. Lazima kuwe kuna utii utakao kuwezesha wewe kupiga hatua kila siku. Sasa utii maana yake nini? Utii kirahisi kabisa ni kile kitendo cha kuchagua kufanya kitu ulichoagizwa kukifanya. Huo ndio utii. Mzazi anapomwambia mtoto wake naomba ukaoshe vyombo, yule mtoto akienda akaosha vyombo, tunasema ametii, amefanya kitendo cha utiifu. Kwa hiyo kutii kirahisi kabisa ni kitendo cha kufanya kile ambacho umeagizwa. Sasa sisi kama Wakristo, Mungu ametuagiza kufanya vitu vingi sana. Kwenye neno lake kuna amri na sheria nyingi sana za kuzifuata na kuishi kwazo. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo hapo inamaanisha Mungu ametuagiza kumtii katika maeneo mengi sana. Sasa kumtii Mungu kunahusiana na kujenga mahusiano ya upendo na Mungu wako. Nikisema kumtii Mungu simaanishi kwamba utii wako wewe ndio utakao kukomboa au kukuokoa. Hiyo inafanyika kupitia imani katika Kristo Yesu. Ninachomaanisha nikisema kwamba utii unahusiana kwenye kujenga mahusiano yenye upendo na Mungu, namaanisha hatumtii Mungu ili kuokolewa, bali tunamtii Mungu ili kuonesha upendo wetu sisi kwake yeye. Hatumtii Mungu ili kukombolewa, bali tunamtii Mungu ili kuonyesha imani yetu sisi kwake yeye. Nitarudia tena, hatumtii Mungu ili kukombolewa au kuokolewa, bali tunamtii Mungu ili kuonyesha upendo wetu sisi kwake yeye. Hatumtii Mungu ili kuokolewa au kukombolewa, bali tunamtii Mungu ili kuonyesha imani yetu sisi kwake yeye. Yesu kwenye kitabu cha Yohana 14:15 anasema, kama mnanipenda mtatii ninachowaamuru. Kama mnanipenda mtatii ninachowaamuru. Sasa kuna concept moja ambayo kuna mtu anaitwa Dr. Gary Chapman ameifanya, imekuwa maarufu sana duniani. Ni kitu kinaitwa lugha za upendo, ama kwa Kiingereza love languages. Sasa yeye anasema kwamba binadamu ana njia tano kuu za kuwasilisha upendo kwa mtu mwingine, na binadamu ana njia tano kuu za kupokea na kuelewa upendo kutoka kwa watu wengine. Moja ya njia mojawapo ni zawadi. Anasema kuna watu ambao ili kukwambia wewe anakupenda atakununulia zawadi. Kuna watu ambao, ya pili anasema ni maneno ya kutia moyo au words of affirmation. Kuna watu ambao ili kuonyesha upendo wake yeye atatumia maneno matamu kukufikishia wewe. Ya tatu anasema kuna watu ambao watakuonyesha upendo wake wewe kwa kukaa na wewe akakupa ile attention yake wewe au quality time. Kuna baadhi ya watu wataonyesha upendo wake kwako kwa kitu inaitwa physical touch au kukugusa, atakuhug, atakushika mkono, atakuwekea mkono begani. Yani anavyokugusa, mkigusana vile, yeye ndio njia yake ya kuwasilisha upendo. Akasema binadamu wote. Na kuna nyingine ya mwisho ambayo inaitwa acts of service au vitendo vya kumhudumia mwingine. Nimeenda nimekusaidia kupeleka gari yako sehemu fulani, kuna kitu nahitaji kutoka Kariakoo, nikaenda kwa niaba yako kukununulia. Kwa nimekufanyia vitu fulani hivi kuonesha upendo. Akasema binadamu anapokea upendo na kuwasilisha upendo kwa mwingine kwa njia hizo tano kuu. Kwa mfano sasa, kama Hagai yeye ni mtu ambaye anapokea upendo kupitia zawadi, halafu mimi nawasilisha upendo kupitia maneno matamu, Hagai inawezekana akahisi mimi simpendi, kwa sababu natumia mbinu au njia ambayo kwake yeye haelewi upendo. Yeye anaelewa upendo kupitia zawadi, kwamba leo hii nikatoka nikaenda nikamnunulia kitu ndio anahisi mimi yeye nampenda. Wakati mimi kwangu mimi mtu akiniambia maneno matamu ndio naona kwamba huyu mtu kweli ananipenda. Kwa hiyo hiyo concept ya lugha za upendo imekuwa maarufu sana duniani kwa sababu imewafungua watu wengi macho kuona kwamba kumbe kila mtu anaelewa upendo kwa njia yake mwenyewe tofauti. Na kwa hiyo ninapowasilisha upendo kwa mtu, cha msingi sio kuzingatia njia ya kwangu mimi, bali ni kujua huyu mtu ataelewa upendo kwa njia gani, ili nitumie hiyo njia kuhakikisha anajua kwamba mimi ninampenda yeye. Sasa kwa mantiki hiyo hiyo, Mungu naye ana lugha yake ya upendo. Mungu naye ana njia yake ya kukubali upendo kutoka kwa wengine. Yesu anaposema kama mnanipenda mtatii ninachowaamuru, Yesu anachosema ni kwamba kama unataka kunionyesha mimi kwamba wewe unanipenda, njia pekee ninayoikubali ni wewe kutii kile ambacho mimi nimekuamuru, kile ambacho mimi nimekuagiza. Sasa wengi wetu tunapenda kumwambia Mungu nakupenda kwa maneno. Unahisi Mungu ndio atakuelewa kwamba unampenda, au nakupenda Mungu kwa sababu kuna hisia, kuna feelings zile. Lakini Mungu njia pekee anayopokea upendo wa mwanadamu ni kupitia utii. Na ndio maana Yesu amerudia mara kadhaa hiyo kauli, kama unampenda Mungu, kama unanipenda mimi, tii ninachokisema. Kwa sababu kwenye macho ya Mungu namna pekee anayopokea upendo kutoka kwa mwanadamu ni kupitia utii, sio kupitia maneno matamu, sio kupitia nyimbo tunamwabudu na tunatoa machozi na tunafanya nini. Vyote hivyo ni vyema, lakini njia ambayo Mungu anapokea upendo wa mwanadamu ni kupitia utii. Sasa sisemi haya nikimaanisha kwamba upendo wako wewe kwa Mungu ndio ambao utakuokoa. Kama nilivyosema pale mwanzoni kabisa, sisi wote tunakombolewa na kuokolewa kwa imani yetu, kwa neema ya Mungu kupitia imani yetu ndani ya Kristo. Wokovu wetu sisi unapatikana kwa namna hiyo hapo. Lakini ukishakombolewa, Mungu anatarajia wewe uweke jitihada kwenye kujenga mahusiano yenye msingi wa upendo na yeye. Na kwenye kujenga hayo mahusiano yenye msingi wa upendo na yeye, lazima kuwe kuna kitendo cha kutii kwa upande wetu sisi kama wanadamu. Utii wako hautakuokoa. Naomba nirudie hiyo kauli. Wokovu haupatikani kwa kutii, wokovu haupatikani kwa matendo. Wokovu unapatikana kwa imani ndani ya Kristo. Lakini ukishakombolewa, Mungu anatarajia wewe utakuwa unaweka jitihada kwenye kujenga mahusiano ya upendo kati yako wewe na yeye, na yeye upendo wako wewe ataupokea kwa njia au kitendo cha kutii. Tufungue Biblia zetu kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 15. Samueli wa kwanza mlango wa 15. Neno la Mungu linasema, nitasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3, halafu nitaruka tena mstari wa 7 mpaka wa 23. Neno la Mungu linasema, wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti ya maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatenda Waisraeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Naruka naenda kwenye mstari wa 7. Mstari wa 7 anasema, Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri unaokabili Misri, akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki yu hai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai. Na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na mwanakondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuwaangamiza. Bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa.
Mstari wa 10. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisimamishia ukumbusho, akageuka akapita, akatelemkia Gilgali. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana. Samueli akasema, maana yake nini? Basi hiki kilicho cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaosikia? Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliomwacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, maana watu walioaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakwambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia, haya sema. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, enenda ukawaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia. Mbona basi hukuitii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Waamaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Angalia mstari wa 22 kipengele B. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Sauli alipewa amri na Mungu mwanzoni kabisa hapo, na Mungu hakung'ata maneno yake, alikuwa very clear. Nenda kwa Waamaleki, ukifika kule teketeza kila kitu. Na ili kuhakikisha hakuna kutokuelewana, akaweka listi ya watu kwamba ukikutana na wanaume, ukikutana na wanawake, ukikutana na watoto wachanga, ukikutana na kila kitu, teketeza kila kitu. Sauli anakwenda anachekecha pale mambo yake na kutumia akili yake, akafanya maamuzi. Mwishoni hapa Mungu anazungumza na Samueli na kumpa taarifa alichokifanya Sauli. Samueli anakwenda kuzungumza na Sauli. Sauli anajaribu kujitetea, halafu Samueli anakuja kutoa kauli ambayo imetumika na umekuwa mwongozo kwa Wakristo kwa miaka, maelfu ya miaka. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Wengi wetu tunaishi kwenye maisha tukimpenda Mungu anayesema ndiyo tunapopeleka maombi yetu na amina. In fact, kuna wimbo maarufu sana ambao unaitwa Yes and Amen, kwamba Mungu wetu ni Mungu wa ndio na amina, kwamba ni Mungu ambaye tukimpelekea haja zetu atasema ndio na atasema na iwe hivyo. Lakini ambacho tunasahau ni kwamba Mungu pia anatafuta na kutazamia na kuangalia watu watakaosema ndio na hakika na iwe hivyo pale ambapo anatuagiza sisi kufanya vitu. Sauli ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa na potential kubwa sana kwenye Biblia. Alikuwa ni mtu mwenye potential kubwa mno. Kimtazamo wanasema hakukuwa na mtu kama yeye katika Israeli. Yaani kabla hata hawajawa na mfalme, alikuwa tayari anaonekana kama ni mfalme au kiongozi kwa jinsi alivyoumbwa. Alikuwa ni mtu ambaye kwenye vita anaweza. Alikuwa ni mtu ambaye ana ushawishi kwenye jamii yake yeye. Alikuwa na potential kubwa sana. Lakini yote hayo yakapotea kwa sababu alishindwa kuishi kwa kumtii Mungu. Ukisoma mlango wa nyuma wa 14, alifanya kitendo kingine cha kumpinga ambacho Mungu amesema, na Mungu anasema nilikuwa na mipango mingi sana juu yako wewe na uzao wako wewe, lakini kwa sababu ya vitendo vyako hivi yale yote tunayafuta. Alikuwa na potential kubwa sana, lakini hakumtii Mungu au alishindwa kumtii Mungu. Mpaka Mungu anasema ninajuta kumchagua huyu jamaa kuwa mfalme. Kwenye Biblia nzima kuna sehemu mbili tu ambazo Mungu anasema ninajuta. Sehemu ya kwanza ni kitabu cha Mwanzo, ambapo pale wale wanasema wana wa Mungu au malaika wale ambapo waliasi mbinguni wakaja duniani, wakaja kuzaa na binadamu, wakaja kuleta uovu mkubwa sana duniani. Ndio mara ya kwanza Mungu anasema ninajuta kuwaumba hawa watu. Na kilichofuata hapo ni kwamba akaiteketeza dunia nzima, wakabaki watu 8. Sehemu ya pili na ya mwisho Mungu kusema ninajuta ni hapa kwa Sauli, kwamba ninajuta kumweka huyu mtu kuwa mfalme. Sasa ukisoma Biblia huko mbele kuna wafalme wengi ambao walifanya mambo mabaya zaidi ya huyu jamaa. Lakini Mungu hakusema ninajuta. Kwa huyu alisema ninajuta kumchagua huyu mtu. Na baada ya hapo ukisoma unakuja kugundua kwamba hapa ndio Mungu anasema sasa kuna kijana anaitwa Daudi ambaye atanitii. Huyu ndio atakuja kuwa mfalme ambaye anafuata huku Israeli. Katika safari yako ya kuishi maisha yenye kusudi, katika safari yako ya kuyakaribia maono ambayo Mungu amekupa, Mungu atakuagiza na kukuamuru kufanya vitu vingi, na wingi wa hivyo vitu vitakuwa ni vitu vigumu. Unapokutana na hilo jambo, unapokutana na Mungu anakuamuru au kukuagiza kufanya kitu, jibu lako wewe litakuwa ni jibu la namna gani? Utaitika kwa kutii au utaitika kama alivyoitika Sauli hapa, kwa kufanya unachokiona wewe ni bora kwenye macho yako wewe? Kuna mwanafalsafa mmoja kutoka Denmark anaitwa Soren Kierkegaard. Ni mwanafalsafa maarufu sana ambaye alikuwa ni Mkristo. Yeye alisema imani au kuamini ni kitendo cha kuchagua kutelekeza uwezo wako wa kufikiria kimantiki. Akasema imani ni kitendo cha kuchagua kutelekeza uwezo wako wewe wa kufikiria kimantiki. Akasema watu wengi sana tuna tabia ya kuchanganya imani na matumaini, yani faith na hope. Kwa sababu matumaini inamaanisha kwamba kuna hatihati mambo yasitokee, lakini ninatumaini kwamba kitatokea. Akasema hiyo sio imani. Imani ni ule uwezo au uamuzi wa kuchagua kutelekeza uwezo wako wewe wa kufikiria kimantiki. Kwa sababu kuwa na imani inamaanisha kuna jambo ambalo linawezekana kwa kimantiki haliwezekani, lakini wewe unaamini kwamba kitawezekana hiki kitu. Mfano mzuri ni Abrahamu. Abrahamu anazungumza na Mungu, Mungu anamwambia mtoe sadaka mwanao, mchinje mwanao. Mungu huyo huyo ambaye wamepambana naye kwa miaka 25 kumpata Isaka. Mungu ambaye amesema kwamba nitaibariki dunia nzima kupitia huu uzao wako wa Isaka. Halafu Mungu huyo huyo anakuja anakuambia mchinje, mtoe sadaka huyu kijana. Hakuna mantiki kwenye ambacho Mungu amekisema. Kwa sababu ukifikiria kwanza, kuua ni dhambi. Sasa Mungu ananiambiaje nitende dhambi? Yaani ukifikiria kwa akili yako wewe na mantiki yako wewe, hai make sense. Na ndio maana Soren anasemaje, imani ni uamuzi wa kutelekeza uwezo wako wa kufikiria kimantiki. Abraham akafanya maamuzi ya kutelekeza uwezo wake wa kufikiria kimantiki. Akafanya jambo ambalo kwenye macho ya kawaida ni la kipuuzi. Unawezaje kumtoa leo hii hapa? Akaja Pastor Morris hapa Akasema jamani, saizi tumebakiwa na mtoto mmoja, mwingine tumemtoa sadaka, tulienda zetu huko Salasala tukampiga upanga. Kuna watu humu ndani mtahama kanisa. Kwa sababu yani kwanza ni kitendo cha kiuaji. Yani unawezaje kuishi na kufanya vitu vya namna hiyo? Lakini hicho ndicho ambacho Mungu alimwagiza Abrahamu kufanya. Na Abrahamu, na ndio maana baada ya pale Mungu akasemaje? Abrahamu akahesabiwa kuwa mtakatifu kwenye macho ya Mungu kwa sababu alitelekeza uwezo wake wa kufikiria kimantiki, akaamua kumwamini Mungu. Kwenye safari yako ya kuishi maisha yenye kusudi, kwenye safari yako ya kuyakaribia maono ambayo Mungu amekupa, unapokutana na situation halafu inabidi ufanye maamuzi, utafanya maamuzi ya namna gani? Utafanya maamuzi ya imani au utafanya maamuzi ya kutumia akili yako? Sauli alifanya maamuzi ya kimantiki. Sauli aliangalia ile situation akasema hai make sense, kuna hii mali tuiache tu, hai make sense. Yaani tunafaidika vipi sisi tukiacha hii kitu kama ilivyo? Akafanya maamuzi yenye mantiki, maamuzi yanayo make sense. Na Mungu alikasirishwa na hicho kitendo. Ni kama baadhi yetu, upo kazini, unafanya biashara yako, kuna tenda sehemu, unaona bana, hapa ili nipate tenda hii inabidi nitoe rushwa, lakini nikipata hii pesa nitatoa sadaka, tutatuma watu kwenda Songea kuhubiri Injili. Kwamba kuna mantiki kwamba nikipata hii nitakuwa baraka kwa watu wengi sana. Kwa hiyo unafanya kitendo cha kuto kumtii Mungu ili uje baadaye kufanya kitendo cha kumtii Mungu. Ndicho alichokifanya Sauli pale. Alifanya maamuzi ya kimantiki kwamba nitafanya hiki kwa sababu kina make sense, hai make sense kuacha kitu mezani hapa. Lakini Mungu anatuita kuishi maisha yenye imani, na maisha yenye imani ni maisha ya kuchagua kuitelekeza mantiki ili kumtii anachokisema yeye. Which means akikwambia leo hii nenda katembee baharini pale, hauulizi mara mbili, unanyanyuka unakwenda kutembea baharini pale. Hayo ndiyo maisha ambayo Mungu anatuita kuyaishi, lakini ni maisha ambayo si mepesi, ndio maisha yenye imani. Sasa wiki iliyopita nilisema kwamba kuishi kwenye maono inabidi kuzingatia vitu vitatu. Cha kwanza, wewe ni nani au identity. Cha pili, wewe utaweza kuwa au kufanana na nani, ambayo ni becoming. Halafu ya tatu, wewe umeitwa kutimiza yapi, ambayo ni achievement. Sasa kwenye swala la utii na kuishi katika utii, inabidi tuishi kwenye utii katika mambo hayo matatu vile vile. Cha kwanza kabisa ni kuishi kwenye utii, ni kuishi kwa kutii kwenye swala lako la identity. Sasa tunaishije kiutii katika identity? Identity nilisema kwamba ni swala zima la Injili, kuamini kwamba wewe ni mtenda dhambi, kujua kwamba wewe umehesabiwa kuwa mtakatifu kwa kupitia Kristo Yesu, na kujua kwamba wewe mbele ya macho ya Mungu, tukimtoa Yesu pale kama kuhani mkuu ambaye anatusimamia kati yetu sisi na Mungu, wewe ni mtenda dhambi usiyestahili kusogea kwenye madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo kuishi kwenye utii katika hilo ni kuhakikisha haijalishi unapiga hatua kiasi gani kwenye maisha yako, siku zote huachi kusahau kwamba wewe ni mtenda dhambi. Ndio maana Paulo anasema ninavyozidi kumkaribia Mungu ndipo ninapogundua kwamba mimi sifai. Baadhi yetu tunapozidi kumkaribia Mungu ndivyo tunapozidi kufanana na Mafarisayo. Unahisi wewe ni mtakatifu kwa sababu wewe saizi ni bora kuliko fulani. Lakini Paulo anapozidi kumkaribia Mungu ndipo anapozidi kuwa mnyenyekevu, kwa sababu the more anamkaribia Mungu the more anakuja kuona kwamba mimi bado ni mtenda dhambi na mdhaifu kwenye mambo mengi sana. Kwa hiyo kuishi kwenye utii katika swala la identity ni kutokusahau wewe ni nani na kutokusahau Kristo amekufanyia jambo gani. Kipengele cha pili, kuishi katika utii kwenye swala zima la kufanana na Kristo. Hiyo inamaanisha kuwa na utayari wa kusema ndiyo Bwana nitafanya katika kila hatua ya maisha yako. Kuishi katika kusudi au maono kwenye swala zima la kufanana na Kristo ni kuwa katika ile hali ya kusema kwamba kila nitakapokutana kwenye circumstance au situation yoyote kwenye maisha yangu nitasema ndiyo Bwana nitafanya. Kwa sababu kufanana na Kristo inabidi tuchongwe. Huwezi kuamka tu asubuhi umefanana na Kristo. Biblia inatumia mfano wa mfinyanzi, kwamba kufinyangwa. Kwa mtu yote ambaye ameshakuwa na ufinyanzi, ufinyanzi ni zoezi zito.
Inabidi upondwe pondwe pale ili uweze kuja kufinyangwa. Kwa hiyo katika safari ya kufanana na Kristo, Mungu lazima atufinyange. Na kwenye kufinyangwa pale sio jambo ambalo ni la burudani. Kuna maumivu ambayo yanahusiana na kufinyangwa. Lakini unafanya maamuzi kwamba kila nitakapokutana na situation yoyote, utayari wangu mimi au maamuzi yangu mimi ni kusema ndiyo Bwana, nitafanya. Hayo ndiyo maamuzi yangu mimi, kwa sababu Kristo ndivyo aishivyo. Mwandishi wa kitabu cha Yakobo ambaye alikuwa ni kaka yake Yesu, yani wamezaliwa na Yesu tumbo moja, ameandika kwenye kitabu cha Yakobo wa kwanza mlango wa tatu, mlango wa pili, I mean mstari wa pili, Yakobo mlango wa kwanza mstari wa pili anasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa furaha tupu mnapoangukia katika majaribu. Sasa hao aliokuwa anawaandikia hii barua ni watu waliokuwa wakiteswa. Kuteswa simaanishi kwamba eti watu social media wameandika comments pale za kumtukana mtu. Sio mateso ya staili hiyo hapo. Walikuwa wanateswa kwamba ukikamatwa wewe unamwabudu huyu Kristo utakwenda gerezani, kuna wengine mpaka wanakufa. Mateso ya staili hiyo hapo ndio watu waliokuwa wanawaambia. Alafu anasema kwamba mnapokutana na hayo majanga, leo uko zako hapo unatoka kanisani unatembea, ukakutana pale na askari akakukamata akakupiga virungu, ihesabie kuwa furaha tupu. Ndicho alichokuwa anakisema yeye hapa, kwa sababu mateso ya namna hiyo huzaa saburi na saburi hupelekea ukamilifu. Kwa hiyo katika kuishi kwenye maisha ya utii, kwenye kufanana na Kristo, ni kuwa kama mstari huu unavyosema kwamba mimi siku zote nipo tayari kutii kile ambacho Mungu ananiambia nikifanye, kwa sababu kila kitendo cha kusema ndiyo Bwana nitafanya kitanifanya mimi nisogee karibu zaidi na kufanana na Kristo. Ikimaanisha kwamba mtu anapokuudhi halafu Mungu anasema samehe 7 mara 70, wewe response yako ni kwamba ndiyo Mungu nitamsamehe, bila kujali ameniomba msamaha, anastahili msamaha wangu, kwa sababu wewe kwenye akili yako, kwenye moyo wako, kwenye nafsi yako, kwenye roho yako, wewe umetazamia kufanana na Kristo. Inamaanisha leo hii hapa ukakutana na jaribu, halafu Mungu anakwambia fanya hivi, majibu yako yatakuwa ni ndiyo Mungu nitafanya, kwa sababu wewe kwenye maono yako na kwenye mawazo yako na fikra zako na nafsi yako na roho yako umetazamia kufanana na Kristo, na unajua kabisa kila ninaposema ndiyo Bwana nitafanya, ndipo ninapomkaribia Kristo Yesu. Kutii katika kufanana na Kristo. Alafu kitu cha tatu ambacho nilikisema mara wiki iliyopita ni kwamba katika safari ya kuishi maisha yenye kusudi lazima tuwe tunajua Mungu ametuita kutimiza mambo yapi. Kwa hiyo kwenye kuishi katika utii, kwenye swala zima la kutimiza yale ambayo Mungu amekuita kuyatimiza, au kwenye kuishi katika utii katika matatizo ambayo Mungu amekuita kuyasolve kwenye jamii yako wewe, ni lazima uishi kwenye kitu kinaitwa kwenye Biblia wanatafsiri kama uwakili au stewardship. Sasa neno uwakili, inawezekana watu wengi tukishasikia wakili unahisi mwanasheria. Nadhani tafsiri ambayo inaweza kawa ni rahisi zaidi kueleweka sio necessarily wakili, lakini ni utunzaji, au kuposema ndiyo Bwana nitafanya, ndipo ninapomkaribia Kristo Yesu. Kutii katika kufanana na Kristo. Alafu kitu cha tatu ambacho nilikisema mara wiki iliyopita ni kwamba katika safari ya kuishi maisha yenye kusudi lazima tuwe tunajua Mungu ametuita kutimiza mambo yapi. Kwa hiyo kwenye kuishi katika utii, kwenye swala zima la kutimiza yale ambayo Mungu amekuita kuyatimiza, au kwenye kuishi katika utii katika matatizo ambayo Mungu amekuita kuyasolve kwenye jamii yako wewe, ni lazima uishi kwenye kitu kinaitwa kwenye Biblia wanatafsiri kama uwakili au stewardship. Sasa neno uwakili, inawezekana watu wengi tukishasikia wakili unahisi mwanasheria. Nadhani tafsiri ambayo inaweza kawa ni rahisi zaidi kueleweka sio necessarily wakili, lakini ni utunzaji au kutunza kitu ambacho wewe umekabidhiwa. Stewardship. Stewardship ni uwezo wa kutunza kile ambacho umekabidhiwa. Kwamba leo hii mtu akasafiri akakuachia nyumba yake, stewardship ni wewe kuitunza ile nyumba, anapokuja kurudi yule mtu, ile nyumba ipo kama alivyoiacha au ni bora zaidi.
Hiyo ndiyo stewardship, utunzaji au kusimamia kitu ambacho wewe umekabidhiwa. Kwa inamaanisha haumiliki hicho kitu, ni cha mtu mwingine amekukabidhi wewe ukisimamie na ukitunze. Kwa hiyo katika kuishi kwenye utii, kwenye masuala ya kutimiza yale ambayo Mungu ametuita kuyatimiza, lazima uwe ni mtu ambaye unaishi kwa hii tabia ya utunzaji au uwakili wa kile ambacho Mungu amekupatia. Wiki iliyopita nilisema kwamba Mungu ametupatia watu wote sisi vitu mbalimbali. Kuna karama, kuna talent ambazo Mungu ametupatia, kuna rasilimali ambazo Mungu ametupatia. Inawezekana ikawa ni familia yako, network yako, mahala unapoishi, lugha ambazo wewe una uwezo wa kuzungumza, ujuzi mbalimbali uliokuwa nao. Yote haya ambayo Mungu ametupatia sisi, kazi yetu ni kutunza. Sasa utunzaji wa Mungu sio kwamba akakupa kitu kimoja anakuja kukuta na kimoja. Utunzaji kwa mtazamo wa Mungu ni kwamba unatunza na kuzalisha kile ambacho mimi nimekupatia. Kwa hiyo kwenye kuishi katika utii, kwenye masuala zima ya kutimiza yale ambayo Mungu ametupatia, swali ambalo nakuuliza wewe ni kwamba je, unatunzaje na kuboresha na kuongeza na kuzalisha kile ambacho Mungu amekupa wewe? Na hapa nitazungumzia vitu viwili vikuu: kutunza majukumu ambayo Mungu amekupatia na kutunza karama ambazo Mungu amekupatia. Kutunza majukumu ambayo Mungu amekupatia na kutunza karama ambazo Mungu amekupatia. Nitaanza kwa kuzungumzia kutunza majukumu. Daudi ni mtu ambaye tunamfahamu sana kwenye Biblia, famous character kwenye Bible. Nitamtumia Daudi kama mfano wa kuonesha mtu ambaye aliishi maisha ya uwakili, maisha ya kutunza, kuboresha na kuzalisha kile ambacho Mungu amempatia. Sehemu ya kwanza nimesema nitazungumzia utunzaji au uwakili katika majukumu. Kuna majukumu ambayo Mungu amekupatia wewe sasa hivi. Inawezekana majukumu hayo yakawa kwenye familia yako, wewe ni baba, wewe ni mume, wewe ni mke, wewe ni dada, wewe ni kaka, wewe ni jirani. Inawezekana majukumu hayo yakawa ni kwenye sehemu yako ya kazi. Umeajiriwa, kuna responsibility ambazo kampuni yako iliyokuajiri imekupatia. Inawezekana hayo majukumu yakawa ni sehemu ya kuhudumu kama hapa kanisani. Kila mmoja wetu hapo ulipo sasa hivi kuna majukumu uliopewa, haijalishi ni kazi, ni familia, ni mambo binafsi. Kila mmoja wetu kuna majukumu ambayo wewe umepatiwa sasa hivi. Katika hayo majukumu uliokuwa nayo, unayatunzaje, unayaboresha vipi na unazalisha kwa namna gani? Nimesema nitamtumia Daudi kama mfano. Daudi tunakutana naye kwa mara ya kwanza kwenye Biblia akiwa kama mchungaji. Anachunga kondoo, anachunga mbuzi. Na katika jukumu hilo la uchungaji, kuchunga kondoo na kuchunga mbuzi, Daudi ni mtu ambaye alisimamia ile kazi kwa ubora wa viwango vya juu sana. Kiasi kwamba wanapokuja simba na dubu, Daudi angeweza kujificha na hakuna mtu angemlaumu. Kwamba Daudi, bana jamani, nimeenda kuinda leo kuchunga, akatokea simba nikajificha, akala kondoo au mbuzi. Hakuna mtu angemlaumu kwa sababu hicho ndio kitu chenye mantiki cha kufanya, kujificha unapoona simba, unapoona dubu. Lakini Daudi alikuwa mwaminifu katika jukumu alilopewa, akasema sitajificha, nitaua huyu aliyekuja kuua kondoo hawa ambao mimi, familia yangu mimi imeniamini na kuniweka kusimamia. Hiyo ndio kitu ambacho Daudi aliamua kukifanya. Baada ya hapo, Daudi baadaye akaja kupata jukumu la kupiga mziki. Alikuwa ni mwanamuziki kwenye maeneo ambayo wanaishi pale. Alivyoitwa kwenye eneo hilo kwenye kupiga mziki, alipiga mziki ule kwa uaminifu na kwa ufanisi wa hali ya juu sana. Biblia inasema alivyokuwa akipiga mziki, roho ya mfalme Sauli ilikuwa inapoa. Daudi alikuwa mwaminifu kwenye kila jukumu alilopewa. Kila jukumu, haijalishi ni kuchunga mbuzi, ni kupiga mziki kwenye jumba la kifalme, alifanya jukumu hilo kwa ufanisi na kwa uaminifu wa viwango vya juu. Baada ya hapo, Biblia inasema kwamba Daudi akaja kupewa jukumu la kuwa kiongozi kwa wanajeshi 1000. Biblia hapo kwenye kitabu cha Samueli, mlango wa Samueli wa kwanza, mlango wa 18 mstari wa 14, Biblia inasema kwamba Daudi alikuwa akiishi kwa hekima katika njia zake zote. Sasa hilo neno hekima Haimaanishi busara, inamaanisha Daudi alikuwa ni mtu ambaye anaishi au anaoperate kwa ujuzi wa hali ya juu katika kila jambo analolifanya. Baada ya hapo akaja kuwa kiongozi wa wanajeshi 10,000 na mwishowe akaja kuja kuwa mfalme. Lakini katika kila jukumu alilopewa Daudi alisimama kwa uaminifu, alikuwa wakili mzuri, aliboresha na kuzalisha kila sehemu aliyokuwepo. Haijalishi anachunga mbuzi au analiongoza taifa, alikuwa mwaminifu katika kila kitu. Je, katika majukumu ambayo Mungu amekupatia sasa hivi hapo ulipo, unaishi kwa uaminifu? Baadhi yetu tuna tabia ya kusema kwamba nitakuwa mwaminifu nikifika viwango fulani, bila kujua kwamba uaminifu wako wa sasa hivi ndio utakao kufungulia mlango wa kufika unapotaka kwenda wewe. Unaishi kwa uaminifu katika majukumu uliopewa sasa hivi. Kama unahudumu kanisani, unahudumu kwa uaminifu katika jukumu lako, au unasema mpaka nikifika level fulani au viwango fulani ndio nitajitoa kikamilifu? Kitu cha pili ni uaminifu, uwakili au usimamizi katika swala zima la karama ambazo Mungu amekupatia. Kila mmoja wetu hapa kuna karama ambayo Mungu ametupatia. Kila mmoja wetu. Hiyo karama hiyo unaiboresha vipi? Unaisimamia vipi? Unaiendeleza kwa namna gani? Daudi alikuwa na karama kuu mbili. Ya kwanza, Daudi alikuwa mwanamuziki. Daudi katika wanamuziki inaonekana alikuwa ni mwanamuziki ambaye alikuwa ni mashuhuri na alikuwa ni mwanamuziki ambaye ana ujuzi wa viwango vya juu sana. Lakini Daudi sidhani kama alikuwa na tuzo za muziki au alikuwa na nyimbo maarufu redioni, hivyo vitu havikuwepo kipindi hicho. Lakini alikuwepo ni mzuri na na ujuzi wa hali ya juu kiasi kwamba walipokuwa wanataka mwanamuziki baada ya mfalme kuwa anaweweseka, wakasema kuna kijana anaitwa Daudi, huwa akipiga mziki ni balaa. Na Daudi akafika kwenye jumba la kifalme kupitia karama yake ya wanamuziki. Mungu alimuita Daudi kuja kuwa mfalme. Mungu hakumuita Daudi kuja kuwa mwanamuziki. Alisema huyu atakuja kuongoza taifa hili hapa. Lakini kilichomfikisha kwenye kusudi ambalo Mungu amemkusudia kwenye maisha yake ni ile karama aliyokuwa nayo. Sasa najiulizaga mara kwa mara, hivi Daudi angekuwaga sio mwaminifu, sio mtu wa kusimamia karama aliyopewa na Mungu, hii story ingeenda vipi? Ninaamini kabisa kwamba Daudi tusingemjua, kwa sababu Mungu angemchagua mtu mwingine ambaye alikuwa ana utayari, kwa sababu aliishi kwenye uaminifu. Karama ya pili ni uwezo wa kupigana kivita. Uwezo wa kupigana kivita. Daudi wanasema ni mtu ambaye kwenye ile swala zima la kurusha sling ile alikuwa ni mashuhuri na alikuwa ni hodari. Yaani ilikuwa ni kama risasi ile jua likikukuta kwenye kichwa chako wewe. Kuna watu ambao wamefanya tafiti kujua, je, kwa kipindi hicho watu ambao walikuwa wanazungusha ile walikuwa ni watu wa staili gani? Kwa siku za leo ni mtu kama ambaye ameshika bunduki, yaani kwamba akikurushia ile jiwe likikupiga kichwani unaweza hata usichomoke. Daudi lakini hufiki kwenye kile kiwango bila kufanya practice. Daudi alipractice, Daudi alipractice, alipractice, na ndio maana akija simba hashtuki, anazungusha na mchapa jiwe simba chini. Na ndio maana jambo lililobadilisha maisha ya Daudi kwa sehemu kubwa sana ambalo lilitokea katika bonde la Ela pale alipopigana na Goliath na akamshinda Goliath, yote yale yalikuwa ni matokeo au mazao la Daudi kusimamia na kuwa mwaminifu katika karama yake. Daudi asingesimamia karama yake tusingemjua, kwa sababu siku ile Goliath yupo pale katikati pale, angenyanyuka mtu mwingine ambaye alikuwa tayari katika hilo swala. Lakini Daudi alikuwa mwaminifu katika karama ambazo Mungu amempatia, akafanya mazoezi wakati hakuna mtu anamuona, yuko porini anachunga kondoo na mbuzi. Walikuwa hawamjui, kwa sababu wangekuwa wamemuona Daudi pale angekuwa recommended kwamba jamani, mbona tunahangaika, kuna kijana anaitwa Daudi anadondosha simba kule, mleteni hapa. Lakini hakuitwa. Alijulikana kwa swala la muziki, lakini kwenye swala la vita hakujulikana, hakuitwa. Inamaanisha alikuwa amekaa mwenyewe porini na kondoo wake na mbuzi wake, akiwa mwaminifu kwenye karama ambayo Mungu amempatia. Na Huo uaminifu huo ndio kafungua mlango mkubwa kwenye maisha yake baada ya kumpiga Goliati pale kwenye macho ya wananchi, kwenye macho ya wananchi wa Israeli akapata kibali. Na hicho kibali hicho ndio kikafanya yeye asindikizwe na kuharakisha ile safari ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yake. Kwenye kile ambacho Mungu amekupatia wewe, kwenye hiyo karama ambayo amekupatia wewe, umekuwa mwaminifu kiasi gani? Umekuwa wakili mzuri kiasi gani? Au umeikalia unasema kwamba bana, mpaka jambo fulani likitokea, mpaka mambo fulani yakikaa sawa, mpaka nikifika hapa, mpaka huyu akiona, mpaka huyu akisema, mpaka huyu akifanya nini? Au unafanya maamuzi kama Daudi, niko porini hakuna anayeniona, lakini nita practice, nita practice, nita practice, nita practice. Na Mungu ataona uaminifu wangu, na kuna milango ambayo ataifungua siku niweze kufika na kuishi kwenye maisha ya kusudi alilolipanga kwenye maisha yangu. Unasimamia vipi majukumu ambayo Mungu amekupatia sasa hivi? Unasimamia vipi karama ambazo Mungu amekupatia katika maisha yako? Ili kuishi maisha yenye kusudi, lazima tuwe watu wenye maono, lakini maono pekee hayatusongeshi sisi mbele. Ili kuishi maisha yenye kusudi, lazima kuwe kuna utii juu ya maono ambayo Mungu amekupatia. Na utii huo upo kwenye maeneo matatu: kuna Injili, kuna kufanana na Kristo, na kuna kusimamia kile ambacho Mungu amekupatia. Na kwenye Mungu ambacho amekupatia kuna karama na kuna majukumu ambayo amekupatia. Wengi wetu tuna tabia ya kuhairisha uaminifu. Kesho, kesho kutwa, mwakani nikipata hiki, nikifika hapa. Lakini Mungu ni Mungu wa sasa kama ambavyo alivyo Mungu wa kesho kutwa. Wakati huu sasa hivi unaishi maisha yenye uwakili unaompendeza Mungu, unaishi maisha yenye utii unaompendeza Mungu, unaishi maisha yenye uaminifu unaompendeza Mungu. Maono pekee hayakusongeshi mbele, bali utii katika kile ambacho Bwana anakisema ndio utakaokusaidia wewe kupiga hatua kufika pale ambapo Mungu anataka wewe ufike. Mungu akikutazama kwenye maisha yako wewe saizi atasema huyu mtu ni mtii. Kwa sababu inawezekana sisi hapa, mimi nawaambiaga watu mara nyingine, waga nikihubiri tuseme kwa mfano, halafu na imeshawahi kunitokea, nahubiri namaliza, watu wanasema da, umefanya vizuri, lakini mimi kichwani kwangu najua kabisa sijafanya vizuri, nimefanya ovyo. Kwa sababu watu wanaangalia kwa kufananisha kwamba huyu tukimfananisha na huyu, huyu kafanya bora zaidi. Lakini Mungu hafananishi, hakufananishi wewe na mtu, anakufananisha wewe na uwezo aliokupa. Kwa hiyo inawezekana ukafanya bora zaidi ya kila mtu, lakini kwenye macho ya Mungu akakuona wewe ni msanii, kwa sababu hujafanya bora akikulinganisha na uwezo aliokupatia. Kwa hiyo kwenye swala la uaminifu, sio wewe na mchungaji wako, sio wewe na kiongozi wako, ni wewe na Mungu wako. Mungu anajua uwezo aliokupa, Mungu anajua rasilimali alizokupatia wewe. Unaishi katika uaminifu kulingana na kile alichokupatia Mungu. Usiishi katika uaminifu kwa sababu unataka kumpendeza fulani. Mwisho wa siku atakaye kuhukumu wewe sio fulani, ni Mungu. Unaishi katika uaminifu. Waga tunasema kwamba siku zote matokeo ni jukumu la Mungu, lakini jitihada ni jukumu la kwetu sisi hapa. Matokeo ni jukumu la Mungu, jitihada ni jukumu la kwetu sisi hapa. Kwa hiyo inamaanisha inawezekana umeapply kwenye kazi kama 20 hivi na zote umekataliwa. Lakini neno la Mungu linasema mtakatifu hudondoka mara 6 na hunyanyuka mara ya 7. Kwa hiyo wewe kama mtu ambaye unataka kuishi kwenye utii unasema Bwana, nimeapply mara 30 nimekataliwa, lakini nita-apply ya 31. Nimeapply mara 40 nimekataliwa, nita-apply ya 41. Utaishi katika utii wa Mungu kwa kutelekeza uwezo wako wa kufikiria kimantiki na kusema kwamba kama Mungu amesema na iwe hivyo. Kama Mungu ameniita huku na iwe hivyo. Kama Mungu amesema hivi na iwe hivyo. Unaelewa, huelewi, ina mantiki, haina mantiki. Kama Mungu amesema na iwe hivyo. Kuishi maisha yenye kusudi si maono peke yake, bali utii lazima uwepo. Tusimame.
Naamini kila mmoja wetu humu ndani asubuhi ya leo, kila mmoja wetu nataka kuamini kwamba umewahi kuisikia Injili ya Yesu Kristo, kwamba Mungu aliumba ulimwengu na uzuri wake wote, akaumba wanadamu kama mabalozi wake hapa ulimwenguni waweze kuutawala huu ulimwengu wakisambaza ufalme wake katika kila kona ya hii dunia. Lakini binadamu tukakosea, tukatenda dhambi na uhusiano wetu na Mungu ukavunjwa. Lakini Mungu alitupenda kiasi kwamba akasema, sitawaacha kama walivyo, nitamtuma mwana wangu pekee ambaye ni Mungu pia aje afe kwa ajili yao ili turudishe uhusiano wa milele. Na hiyo ndio central message ya Ukristo. Yaani tuko hapa kwa sababu hiyo hapa, kwa sababu Mungu ametuunganisha kama familia moja. Wote ambao tumezaliwa mara ya pili nasema tumezaliwa ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo inamaanisha sisi wote humu ndani tumetoka makabila mbalimbali, koo mbalimbali, mitaa mbalimbali, tuna majina ya mwisho mbalimbali, lakini kwenye macho ya Mungu sisi wote ni familia moja kwa sababu ya Kristo Yesu. Kwa hiyo kama upo siku ya leo au unaangalia online lakini wewe sio memba wa hii familia, nataka nikwambie kwamba Kristo alikufa kwa ajili yako. Alikufa kwa ajili yako ili akutoe hapo ulipo kwenye dhambi na akulete kwenye uzima wa milele, kwenye uhusiano na Mungu Baba. Ili kuishi maisha yenye kusudi, hiyo ndiyo sehemu ya kwanza ya kusimamia. Na baada ya hapo lazima uwe ni mtu ambaye una utayari wa kusema ndiyo Bwana nitafanya, ili kila hatua ya utii ikusogeze wewe karibu zaidi na kufanana na Kristo Yesu. Ili katika kila hatua ya maisha yako watu wakutazame wewe na wamtukuze Mungu kwa sababu ya nuru ambayo inawaka kupitia maisha yako, matendo yako na upendo wako kwa watu. Halafu kitu cha tatu ni kuishi katika utii kwa kile ambacho Mungu amekukabidhi wewe, ili mwisho wa siku jamii unayoishi wewe inufaike kwa sababu wewe ulizaliwa pale. Jamii unayoishi wewe inufaike kwa sababu wewe ulipita pale. Tuombe. Mungu mwenye enzi yote, tunasema asante siku ya leo. Nalibariki jina lako nikisema asante kwa kuzungumza nasi kupitia neno lako, kwa kutukumbusha kwamba kuishi maisha yenye kusudi si kuwa na maono peke yake, bali kusimamia katika kutii. Na tunasema asante kwa sababu kukutii wewe sio kigezo cha kukombolewa. Kukutii wewe sio kigezo cha kuokolewa. Kwa sababu Bwana unajua kabisa hatuwezi kukutii kikamilifu. Tulijaribu, tumeshindwa. Na ndio maana akamtuma mwanao pekee Yesu Kristo aje kufa kwa ajili ya dhambi zetu na kutukomboa kutoka katika dhambi. Na baadhi yetu ambao tumesema ndio tutakufuata wewe, tutakukubali wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ni baraka isiyoelezeka Bwana. Lakini wakati huu huu naomba nitoe fursa kwa wale ambao hawajawahi kusema ndio katika wito ambao Bwana Yesu ameuweka kwenye maisha yako, ambaye unasema sijawahi kusema ndio nitakufuata Bwana Yesu, ndio nitakuruhusu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ndio nitakuachia uongoze maisha yangu, ndio nitatelekeza uwezo wangu wa kufikiria kimantiki na kukuruhusu wewe unishawishi na kuniongoza katika maisha yangu, ndio nitakuruhusu wewe uwe sadaka kamilifu ili niweze kuhesabiwa haki mbele za Mungu kupitia wewe. Kama wewe ni huyo mtu, naomba urudie haya ambayo ninayasema, na kanisa naomba turudie vile vile katika kuwasindikiza ambao wanataka kufanya haya maamuzi. Sema, Bwana Yesu, nasema asante kwa kunipenda. Nasema asante kwa kujitoa sadaka kwa ajili yangu. Nasema asante maana ulijua ya kuwa sitaweza kuishi katika ukamilifu.
Maana ulijua ya kuwa nimezaliwa katika dhambi na zao lake ni umauti wa milele. Siku hii ya leo nasema karibu katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, uniongoze katika kila njia na unitakase kikamilifu. Roho Mtakatifu, nakukaribisha katika maisha yangu kuanzia leo hii, uniongoze, unifundishe katika yote nitakayoyafanya. Bwana Yesu, nizungushie jamii ya watu ambao watanipenda, watu watakaoniongoza katika ya kuyafanya, watu watakaoniwajibisha kuishi katika kweli. Lakini la muhimu zaidi, Kristo Yesu, nipe uwezo wa kuielewa neema yako, nipe uwezo wa kuishi katika neema yako, nipe uwezo wa kuing'ang'ania.